Nilikuwa nasema nitaimba Jumapili lakini ndaanza kuimba leo. Mimi naona kwaya imechelewa, ndaanza kuimba leo. Sema amen.
Amen.
Mbele ya yote tulishamkaribisha Yesu Kristo. Acha basi niende kukaribisha wageni ambao wako hapa. Tunasema karibu kwa Pastor Ruhigita, shimama na upepe mkutano.
Amen.
Tupigie Yesu makofi. Hapa nilikuwa na mapasta 12 kwa hii huduma wakati ningale hapa. Pastor Ruhigita alikuwa mmoja wa mapasta. Kwa sasa anaishi Nairobi na Mungu amemjalia neema ya kufungua kanisa huko, na tuko naye siku ya leo. Tunasema karibu sana.
Asante.
Sema amen.
Amen.
Tuko na Pastor Nathan na wale ambao walitoka Milo, mwenye ulitoka na ulikuja peke yako ama kuna wale ulikuja nao? Washimame. Asante sana. Hii kanisa ina tawi 5. Na Mungu ametujalia neema, kila tawi tumeinunulia ploti na kujenga. Pastor Nathan anamsimamia tawi ya Milo. Unaweza kukaa. Alikuwa angali Mkristo, Mkristo tu. Mungu akamchagua. Akamchagua ama akamchagua. Sasa Kiswahili sio nasema kama ya Kenya, kama ya Kongo. Mungu akamchagua. Akaanza kwanza kuombewa uevangelist, kisha akaombewa mchungaji. Na tunashukuru Mungu kwa kuwa anaendelea salama hapo Pamilo. Sema amen.
Amen.
Tunasema karibu kwa ndugu Emmanuel. Shimama, pepea tu mkutano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu Emmanuel ni Mkongomani lakini ameishi Kenya kwa miaka nyingi. Ametokea kwa kambi ya Kakuma, ni mtoto wangu wa imani pia. Mara nyingi anakuwaka hapa ajili ya kusaidia kwa huduma, na hii siku zote atakuwa hapa. Amefika tu leo mchana leo. Tunasema karibu. Tumesema karibu kwa Pastor Blessing. Shimama pia. Na kundi ambao nashindikiza Pastor Blessing wangeshimama. Tunasema karibu. Kesho utakaa hapa mbele bwana. Utakaa hapa. Kesho utakaa huko nyuma, utakaa hapa mbele. Unajua kama wewe ni pastor sasa hapa. Sasa utapaswa kuikaa hapa. Sasa tunaweza kukaa. Hauko mgeni tena. Sawa? Hauko mgeni tena. Sasa kesho utakaa hapa na huduma inaanza vizuri vizuri. Sema amen. Yeye ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempa huduma nzuri sana na anaishi hapa Bungoma, lakini ametoka Kongo, na nikisema nitakuwa na muda kumjua kwa hizi siku tatu, na sio hizi siku tatu tu, hizi siku zote nitakuwa na muda wa kumfahamu. Tumpigie mikono basi. Kama vile nimesema, tunasema karibu kwa Pastor Blessing, Pastor Joyce. Unajua zote ni Kiingereza. Pastor Joyce, karibu mama, shimama. Pepea tu watu wa Kristo. Mungu akubariki Pastor na karibu. Nasema karibu kwa Pastor Titus. Shimama tu upepee tena vizuri. Karibu sana na Mungu akubariki. Pastor Titus ni pastor ambaye tunahudumu naye hapa. Karibu Martin. Shimama pia upepee wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Martin ni sawa, unaweza kani daktari wa macho. Iko anaenda Kongo. Mara nyingi nazoea kwenda na madaktari kutoka Kenya wa macho, wa meno, wa vitu tofauti. Sasa iko anaenda Kongo Kusimamia department ya macho, pia tutakuwa na daktari wa meno, lakini before aende atakuwa na mwezi mmoja hapa akihudumia, kwa kuwa tutafungua kliniki ya macho hapa na kliniki ya magonjwa sugu. Yeye anaishi Nairobi, anatoka Nairobi, lakini hii siku atakuwa mkaaji wa Bungoma. Tunasema karibu. Ndugu Joseph alienda wapi? Sawa, atarudi. Tumemweleza naye hata bendera ya kanisa, tumemweleza hii siku atakuwa na kanisa. Wakati atarudi nitamkaribisha. Na wale wote ambao sijataja majina wasimame. Wale wote ambao sijakaribisha wasimame. Asante sana, asante sana. Na nyinyi ambao tuyakaribisha tunasema asante, mkaribie na damu ya Yesu wafunike, na kila siku mjue kwamba hapo ni mahali penyu kwa hizi siku tatu. Sawa, tunaweza kukaa. Dada, Mungu akubariki, asante kwa kuja. Uko tayari? Tia kwanza nyimbo ya pili tusikie. So, nitaimba nyimbo ambayo inasema malingo ya nini? Malingo ya nini? Sawa? Kuna watu wengi hawaingii kanisani, wanajali vitu ya dunia ni vya anza mwanzo.